Ya, walitoka Dar es Salaam kweli, walikuja wakawa wametutafuta mimi na Jackson wa Kizazi Kipya, tukawa tumewakilisha kambi yetu ya kwenye jamii yetu ya Kiafrika, hususan Wakongomani, zaidi sana kwa jamii ya Wabembe. Ya kabisa wanachukulia hicho kitu kama ni mtu ambaye kwa kweli, yani huyo mtu ni muhuni, malaya, sijui majina yote mabaya huyo mtu anayavaa. Lakini basi wewe mwenyewe unajishika jinsi ulivyo, usiangalie kimesemwa nini, maana kama kuongelewa nishaongelewa, washasema, nilisema tu atasema mchana na usiku amelala. Mimi naweza nikasema kwenye familia yangu ndiyo, maana mimi wanajua mimi ni mwigizaji toka muda mrefu sana. Sijaanza kazi ya uigizaji leo au sijaanza hapa ambapo umeniona kwenye media. Nafikiri watu ambao mimi nilisoma nao, ambao niliishi nao, wanajua kama mimi ni mwigizaji kitambo. Yaani kitambo sana. Mimi hiyo dari hapa nimesoma hapa shule la msingi. Kwa hiyo nilianza huko.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Ya, ni kwa mara nyingine tena ndani ya Sadi TV Online, ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Nyuma ya kamera yupo director wangu Clever kama Clever, photographer huyo. Ikiwa kwamba unahitaji photo nzuri basi uweze kumtafuta, utakuwa umetisha zaidi. Ikiwa ndo mara yako ya kwanza kuingia kwenye page zetu, basi usahau kusubscribe, kulike na kucomment, pia kushare kazi zetu ili waweze kupata update zetu. Basi leo tupo na Mama Elocho kama unavyomuona hapa, anafanya vizuri na amefanya vizuri katika tamthilia ya Dunia. Basi tukaona kwamba tuweze kumfuata maeneo yake ya nyumbani kwake ili kuweza kupiga naye story kuhusiana na kitu ambacho amekifanya kimegusa watu mioyo sana kufuatana na kazi yake ya uigizaji. Habari za asubuhi.
Salama, kwema.
Kwema, mmeamkaje?
Tunashukuru Mungu tuko vizuri.
Naona umedamshi kama jinsi unavyokuaga kwenye movie.
Kawaida yangu tu.
Ni kawaida.
Yes.
Ya, hivi kwa sasa hivi una watoto wangapi?
Na watoto 6.
Ni changamoto gani ambao watoto huwa wanaipata pale unapoingia location?
Ya, ninapoingia location lazima changamoto iwepo kwa sababu unaweza ukahitaji kula kwa muda kama nipo, lakini kama sipo hawatokula kwa muda. Kwa hiyo watapika kiutoto utoto, wanakula wamechelewa. Kwa hiyo hiyo ni changamoto ambayo watoto wanaipataga kipindi nipo location au kipindi sipo nimesafiri. Ya, maana wanajibeba watoto kama watoto.
Na hivi hapa ushawahi kutoka hapa nyumbani kwako ukaenda kukaa kambi kama miezi mingapi?
Mimi natokaga sana tu. Ya, natokaga sana mara nyingi sana waga natoka naenda Kigoma, Dar es Salaam, Mwanza, wapi hata Kongo, Burundi, kote naendaga.
Ya, majuzi kati hapa tulikuona ukiwa na kundi fulani hivi ambayo ilitoka Dar es Salaam na ikawa imekufuata kwamba tuweze kucheza movie. Hiyo movie yenyewe ilikuwa inaitwaje na ulicheza kama nani?
Ya, mimi kama kawaida yangu nafikiri nimecheza kwenye hiyo movie kama mama tu. Ya, kama kawaida yangu na kama uhalisia wangu. Ya, walitoka Dar es Salaam kweli, walikuja wakawa wametutafuta mimi na Jackson wa Kizazi Kipya, tukawa tumewakilisha kambi yetu. Ya, kwa hiyo hiyo ni kazi tulifanya na ni kazi kubwa, na sidhani kama kwa sasa hivi hiyo movie imeshatoka, bado wanaendelea kutengeneza, maana kama unavyojua movie za wenzetu hazikuwa kama hizi za kwetu za kuingia location siku ngapi mnamaliza. Hao wanaingia location miezi ndio wanamaliza. Ya, kwa hiyo movie yenyewe itatoka, lakini haitaonekana sana kwa sisi tunaofuatiliaga kwenye YouTube, maana sio movie ambayo inapostiwa YouTube, ni movie ambayo inafanyika na kampuni na itaonekana kwenye TV fulani fulani kwa wale watu ambao wanafuatilia sana kwenye ma TV fulani.
Yaani kama Azam vile.
Yes.
Ah, basi sawa. Na kipindi hicho ulikuwa hupo na Jackson kule. Jackson wa Kizazi Kipya. Wa Kizazi Kipya alicheza, aliperform kama nani?
Aliperform kama mme wangu.
Kama mume wako.
Yeah.
Kwa hiyo jinsi mlivyotoka huko mkawa mmeenda kucheza hivyo.
Ndio.
Sawa. Nimependa sana kwa sababu unajituma katika wamama ambao washawahi kuwa na jina, wewe ni wa kwanza, na siku zote waigizaji huwa wanachukuliwa kwamba wenyewe ni wauni. Hivi kwa yule ambaye huwa anakuona kama hivyo, huwa unajisikiaje?
Unajua mtu ambaye ni muuni huwa anaonekana, na kweli hizi kazi zetu ukijishirikisha kwenye hizi kazi zetu lazima unachukuliwaga ndivyo sivyo kwenye jamii yetu ya Kiafrika. Ya, kwenye jamii yetu ya Kiafrika hususan Wakongomani, zaidi sana kwa jamii ya Wabembe. Ya kabisa wanachukulia hicho kitu kama ni mtu ambaye kwa kweli yani huyo mtu ni muuni, malaya, sijui majina yote mabaya huyo mtu anayavaa. Lakini basi wewe mwenyewe unajishika jinsi ulivyo, usiangalie kimesemwa nini, maana kama kuongelewa nishaongelewa, washasema. Nilisema tu atasema mchana na usiku amelala, ili mradi nafsi yangu imependa hicho kitu kukifanya na nitakifanya, sababu siishi kwa sababu ya mtu, naishi kwa sababu ya mimi mwenyewe. Hapa.
Ndio. Hapo hapo sasa kwenye familia yako sasa, labda maana sisi tuna familia na familia inakutazama muda wote. Hivi kauli gani ambayo ishawahi kukukuta kwenye familia yako ambayo imekuchukiza?
Yeah. Mimi naweza nikasema kwenye familia yangu ndiyo maana mimi wanajua mimi ni mwigizaji toka muda mrefu sana. Sijaanza kazi ya uigizaji leo au sijaanza hapa ambapo umeniona kwenye media. Nafikiri watu ambao mimi nilisoma nao, ambao niliishi nao wanajua kama mimi ni mwigizaji kitambo. Yaani kitambo sana. Mimi hiyo dari hapa nimesoma hapa shule la msingi. Kwa hiyo nilianza huko. Ya, nilianza kudeklame mapoeme, kufanya mateatre ya kumasomo, sijui masherehe sherehe, sisi ndo tulikuwa tuna perform. Kwa hiyo ni kipaji changu, sijakianza leo, sijakianza jana, ni kitu ambacho kiko kwenye damu. Yeah.
Sawa. Labda nirudie pale pale, kauli gani ambayo huwa inakusumbua sana, aidha ukisikia kwako inakuumiza?
Mimi labda tu nikuhakikishie kwa sasa hivi hamna kauli ambayo nakutana nayo ambayo inaweza ikaniumiza, kwa sababu kama kuongea hawatasema jipya kwa leo ambalo halijawahi kuongeleka. Walishayaongea yote. Hata sasa hivi mtu mwingine ataongea lile lile ambalo lishagawahi kuongeleka na mtu mwingine. Kwa hiyo nishazoea. Kwa hiyo haliniumizi. Yeah.
Kwenye movie ushawahi kucheza labda ukawa umepewa nafasi ya kucheza kwamba wewe ni malaya?
Hapana, lakini kuna movie ambayo tuliwahi kuicheza. Nilikuwa nimeolewa. Baada ya hapo nikawa nimeachika. Sikuzaa mimi na huyo mwanaume. Ya, tukawa tumeachana, akaoa. Mazingira tulicheza ilionekana kama mimi nilikuwa naishi huko Kongo. Nikaja pamoja na watu ambao wamekuja hapa sijui 2023. Yaani nilivyokuja yule mume wangu tena alivyoniona akasema, huyu ni mke wangu, niliwahi kumuoa na hivi japokuwa ndio hivyo tena, lakini huyu ni mke wangu nitaishi naye. Ikabidi aende kunichukua nije niishi kwake pale alipokutaniwa na mke wake. Kwa hiyo mimi kwenye movie hiyo nilicheza kama mtu fulani ambaye alikuwa anaishi kwenye mazingira ya kiumalaya, ya kiusta fulani hivi. Ya kama kuvaa vimini, masuruali nilivaa.
Kwa ulivaa hadi vimini?
Yes.
Watoto wako walikuchukulia?
Kawaida, maana hata hapa nyumbani navivaa, maana ni nguo zangu mimi ambazo nazivaaga. Zipo hapa, ninazo kwenye begi.
Basi kwa I say unaishi kidigitali sana ni. Alafu mimi mwenyewe nimependa kwa sababu ni kitu ambacho hata familia ikiwa kwamba washazoea basi hawezi wakakuchukulia vibaya. Twende hapo hapo sasa, kuna movie hii ya Dunia. Unaona? Na kwenye movie ya Dunia kuanzia kwenye episode ya 90 hivi tulikuona ukiwa umecheza mle. Changamoto gani ambayo ulipata kwenye kucheza movie ya Dunia?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, unajua kwa mazingira yetu tunachukulia ni kama kitu ambacho hakiwezi kikawezekana. Lakini ukifika tu sehemu husika utaona kwamba ni kitu ambacho ni cha kawaida. Kwa hiyo changamoto ni nyingi tu, pamoja na kuonekana, unajua lafuzi yangu kwanza mimi Kiswahili changu na cha kwao unakuta yani vipo tofauti tu, nisijisifie eti kisa naongea Kiswahili kwenye media. Ya ukipangwa kabisa hapo na mtu ambaye anaongea Kiswahili kizuri, unajisikia kwamba hichi cha kwako, mbona mimi hivi, lakini ndio hivyo tena. Kwa hiyo nitaomba tu watu ambao wataona, watasikia, waelewe kwamba mimi ni nani, nimetokea wapi, ila kidogo tu nitakuwa vizuri.
Kwa hiyo kata gani ambayo labda ungetamani tena uweze kuipata fursa kwenye ile movie ya Dunia ukaicheza tena?
Nafikiri Imeelekea kufika mwisho, maana inaishia kwenye episode ya 100.
100.
Yeah.
Na wewe umecheza episode ngapi?
Nimeanzia kwenye episode ya 95.
95.
Yeah.
Kwa ujumla hapo umecheza episode 5.
Yeah.
Sasa wakiwa kwamba wameandaa movie nyingine, utakuwa tayari kushirikiana nao?
Yeah, nipo tayari na huo mpango upo, maana sikwenda kule kwa sababu ya kwenda kujionyesha au sikwenda kule kwa sababu niende nionekane nimecheza tu kwenye movie ya Dunia. Nilienda kwa malengo fulani na bado nipo hapa nasubiria majibu na hisi tu, na najua yani pamoja na Mungu malengo yangu yatatimia na ndoto zangu pia zitatimia.
Hapo hapo sasa, hivi Mama Elocho unatamani kuwa kama nani?
Mimi natamani kuwa star tu mkubwa ambaye tunaonaga wamama wengine kwenye TV tu, huyu mama mbona yuko vizuri, huyu mama anafanya kazi vizuri. Na mimi napenda tu nionekane kama hao wamama, sio kwamba nionekane kama binti, hapana. Napenda tu, yani mimi hata nani karata yangu napendaga nicheze tu mimi ni mama, sababu ndo unaonaga kama inanifaa.
Yaani nafasi ya umama.
Yeah.
Labda ikatokea sasa ukapewa nafasi uweze kuchagua waigizaji wawili au watatu wa kiume uweze kucheza nao, unaweza ukapita na yupi na yupi?
Yeah, kwa hapa kwetu.
Hapana, nje Tanzania.
Oho, yeah. Mimi kwanza waigizaji wengi wa kiume ambao wanashiriki kwenye movie ya Dunia wapo na wanafanya vizuri, na niliwaangalia na niliwachunguza. Ndiyo wapo ambao ni wa tunaitaga wa under level.
Underground.
Yeah. Kwa hiyo wapo, sio kwamba sababu tunawaona vile tukasema eti labda wale ndio washakuwa mastaa wakubwa, hapana. Ila
Mimi nikafikiri labda kwa wenyewe jinsi wanavyocheza labda washakuwa na talent kubwa kukuzidi, unaona? Yani kuanzia labda kwa yule nani Martin, unaona? Kwa jinsi alivyokuwa na perform mle, anacheza kabisa hadi unasema kwamba huyu hapa anaweza. Sasa kwa upande wako wewe, ule wewe ulimchukulia kama nani yani?
ya nafikiri mimi nafikiri katika wote wale hakuna mtu ambaye ameshawahi kufanya kazi nyingi, japokuwa sio kubwa sana kwa mazingira yetu, lakini kwa kazi nyingi mimi nawazidi wote ambao wamecheza kwenye ile movie.
Hadi Manyanya.
Yani ndio hadi Manyanya mimi nina kazi nyingi, yani tukihesabu movie ambazo mimi nimeshacheza. Yani nasema nikisema kazi yani nasema movie. Movie ambazo mimi nimeshawahi kuzicheza na Manyanya hajawahi kucheza movie nyingi kama za kwangu. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nilijishika na ubaridi kulingana na sijui watanipokeaje, watanionaje, labda mimi ndio nitaenda kuonekana kwamba sijui. Unaona, lakini nilivyofika pale hata wao wenyewe walikubali, walisema mama una muda mrefu toka uingie kwenye hizi kazi. Nikasema sio muda mrefu sana, ila bado najifunza. Wakasema hapana, tunavyokuona tu we ni mzoefu. Unaona, kwa hiyo walikubali. Kwa hiyo mimi siwezi nikawadharau kwamba hawajui, hapana. Ya, maana tunajua hata kwenye hizi kazi zetu unaweza ukakosa cast, ukaokota mtu ambaye anapita barabarani, ukamuelekeza, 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 akafanya tu vizuri.
Hivi karata gani ambayo huwa ni ngumu sana kwa upande wako kwenye kuperform?
Ya, mimi kwa kipaji changu, mimi sijawahi kuona cast ambayo inaweza ikanishinda mimi ku perform. Yaani cast yoyote ile ambayo watanipa, najua nitaenda nayo vizuri.
Wakikupa cast ucheze kwamba wewe ni muhuni, unaona? Kuna hawa matomboi. Kwa hiyo kuna siku moja hivi afu unaambiwa kwamba uweze kucheza kama tomboy fulani hivi. Je, unaweza?
Yes.
I say, kumbe Mama Elocho upo vizuri bana. Yaani mimi mwenyewe sikutegemea kuna kasi zinakuwa ngumu kwenye kucheza, unaona? Yaani kama vile unapewa nafasi ucheze kwamba wewe ni mtu wa dini, unaona? Pastor fulani hivi, aidha wewe unakuwa ni mama wa kanisa, inakuwa ngumu sana kwenye kuperform kwa sababu kwanza unatakiwa uwe na pumzi nyingi, kitu kama hicho. Alafu sehemu zingine labda uliwahi kuishi ukiwa sio muuni, lakini ukaambiwa karata yako ambayo utakayoicheza kwenye hii movie basi wewe utakuwa ni muuni, unaona? Unavalia visuruali vifupi, unaona? Macheni kibao na mapanga mkononi. Kwa hiyo kitu kama hicho yani. Sasa labda ungependelea kuambia nini kwa wale ambao wanakutazama, mashabiki zako?
Ya, kwanza nirudi hapo ulipoongelea, kuna Sehemu ambapo umeongea kwamba sijui nikipewa nicheze kama sijui mchungaji, sijui mama mchungaji.
Kama
Mimi nafikiri movie ambayo ilianzaga kunitoa ni movie hiyo. Nilichezaga kama mama fulani wa kanisa sana hivi, ambapo nilikuwa navalia vizuri tu, nguo nzuri, yani vitenge tu, naenda kanisani, nashauri watu. Kwa hiyo hiyo ni movie ambayo niliwahi kuicheza mara ya kwanza kwa hapa kwetu. Nilikuwa nimeshirikishwa na watu wa kanisa la Methodist, maana huwa wana kundi lao la maigizo. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alijitoa kwamba atawasupport watoe movie. Kwa hiyo nilicheza hiyo sehemu na niliperform vizuri tu. Ya, na ndo nafikiri mpaka nifike hapa nilipo, huko ndo nilipoanzia. Ya, na ndo maana nasemaga mimi ambaye alianzaga kunipandisha kwenye YouTube ni manager ambaye alikuwa anaitwa Oremo. Unaona eh? Kwa hiyo nakuaga nashukuru huyo mtu sana, sababu alikuwa ni mtu ambaye alianzaga niseme tu kunipambania, japokuwa tulienda kuingia kwa wengine, watu wengine tukawa nao kwenye mikataba fulani, lakini kwake ndo nilianzia. Maana yeye ndo alisupport hiyo movie, yeye ndo alizamini, nikawa nimeonekana, watu wengine wakaniona kwenye ile movie wakabidi wanitafute. Yeah.
Kuna movie fulani hivi ambayo niliwahi kuiangalia inaitwa sijui kwa Kibembe, lakini sema Kibembe kenyewe sikijui, lakini hiyo movie yenyewe ulikuwa unacheza kwenye makaburi. Hivi hakuwahi kujisikia vibaya yani jinsi unavyoenda kucheza kwenye kaburi la mtu?
Kwenye kaburi
Ukawa umecheza movie ya kichawi yani umeibukia kwenye makaburi.
kwa wengi.
Aisee, mimi nikipewa nafasi kama hizo kwanza naanza kuangalia hapo nyuma kuna nini.
Amna kawaida, unajua kaburi ndiyo watu naogopa, lakini sidhani kama kaburi ni kitu cha kutisha sana, sababu mtu akifa anakufa na kila kitu chake. Sasa wewe unaogopa nini? Umemzika, ameshaoza humo ndani, kile kinachokuweka hofu wewe ni kitu gani? Ndiyo sema hiyo sehemu waga inaogopesha, inatisha, lakini hamna chochote, ni kawaida tu.
Asante sana. Bana, mama hapa kama unavyomuona, Mama Elocho kama mlivyozoea, lakini tunataka tulijue jina lako kamili.
Ya, kwa jina naitwa Maua Tausi.
Maua Tausi.
Yes.
Bana, sisi tumemzoea hivyo hivyo Mama Elocho, Mama Elocho. Kumbe ana jina lake bana. Kwa hiyo nyuma Mama Elocho yupo Maua Tausi. Kitu kama hicho yani. Basi tungependa uweze kuambia mashabiki zako pamoja na mashabiki wa Sadi TV ili tuweze kumaliza.
Ya, mimi naweza nikasema tu kwamba mashabiki zangu, mimi waga sina budi ya kukosa kuwashukuru kila siku, kila muda, kila dakika. Japokuwa mimi siwafahamu wote wanaonishabikiaga, lakini wao wananifahamu na wananiona, na ningependa tu waendelee kuniona, kufuatilia kazi zangu, kutupa sapoti, na wapenda zaidi hata wanavyonipenda mimi. Maana mimi mashabiki zangu waga mimi nawapenda sana zaidi wanavyonipenda mimi, sababu kuna wengine ambao wanakujaga kutoka sehemu fulani, wanakuja, oh, tunapenda, yani mimi ni shabiki yako na niko sehemu fulani, nataka nikuone. Nasema so haina shida. Mimi sinaga tabia ya wasanii wengine kwamba mtu anahitaji kukuona sijui ndo aanze kutoa hela, sijui aanze kufanya nini. Hapana, ni jambo tu la kawaida. Unaenda kwa yule mtu anakuona, mnapiga story moja mbili tatu, anahitaji akuone live, huwa anakuona tu kwenye TV. Unaona? Kwa hiyo wanaotaka kuniona mimi nipo, na namba zangu nafikiri huwaga zipo, zinapatikanaga sana tu kwa watu wengi. Japo siwezi nikatoa namba yangu hapa sasa.
Toa namba yako.
Ila kwa yule ambaye anahitaji namba zangu atazipata tu, lakini kwa hapa siwezi nikazitoa. Pia mashabiki wa Sadi TV niseme kwamba hii ni TV ambayo inatoa kitu cha uhakika, yani ipo sahihi na mambo yake sio ya kubabaisha. Endeleeni kuifuatilia, kusupport kazi zake na ndio kufanyaje, mnasema kusubscribe.
Subscribe, ku like.
Sasa mimi jamani, mdomo wangu ndo nimeshazeeka sasa kuongea mambo marefu siyawezi. Kusubscribe, kucomment na kushare kwa watu wengine ili wengine pia wafuatilie kazi zetu za Sadi TV.
Asante sana. Bana, kama unavyoona tulikuwa na mama hapa, anafanya kazi katika kazi zake bana, anajituma sana kwa sababu usipokuwa na kipaji basi huwezi kufanya kitu kama hicho. Hivyo basi Ikiwa kwamba una nafasi ya kutafuta mama yoyote wa kucheza naye movie, basi mama huyo hapa, na huwa anafanya vizuri kwa sababu anafuatiliwa na watu wengi sana. Basi ikishatokea fursa, mnahitaji mwigizaji mkubwa ambaye anafanya vizuri, basi mama huyo hapa ataweza kufanya vizuri na mtakubaliana kwa kitu ambacho anaweza kukifanya. Hivyo basi tuseme kwamba tufuatilieni bana na tuweze kumpa sapoti kwa kile anachokifanya. Hivyo bana. Basi ulikuwa nami Sauti ya Nyumbani, Dan Official. Nyuma ya kamera yupo mtu ambaye tumeongozana naye anaitwa Clever Photographer. Ukiwa unahitaji foto nzuri basi uweze kumtafuta. Haya, utakuwa umetisha zaidi. Pia tukiongozana na Chocho Brown, wakishua huyo. Basi neno moja tu kwa Ebunga Lolacha popote ulipo, basi ni mtu wa kwanza ambaye huwa anafuatilia kazi zetu, taarifa hizo ziweze kumfikia popote ulipo hapo Marekani. Komenti yako ni ya lazima kwetu. Tukutane kwenye kipindi kijacho cha
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.